Mabadiliko na mageuzi ya kisiasa na kiuchumi bila shaka ndiyo mwendo wa binadamu na jamii zote. Kila siku unajaribu katika jamii, katika kundi unamoenenda, kufanya mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi na kijamii na kadhalika. Na mabadiliko haya yanatakiwa yawe ni mabadiliko ya kwenda mbele na juu zaidi ya hapo ulipo. Hayo ndio mabadiliko tunayozungumzia katika maana ya reforms. Sio mabadiliko tu kwa sababu unataka kubadilika au kubadilisha, lakini unajaribu kuboresha hali ulionayo ili iwe tofauti na ulivyo leo, ili kesho yako iwe ni bora kuliko jana yako.
Ili kuua kabisa mjadala huu wa kuuza, kutokuuza, kubinafsisha, kutokubinafsisha, it is high time tuishauri serikali kwamba iundwe Dar es Salaam Port Operating Company owned by TPA or any other state organ, iingie ubia. Na nashauri hivi kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu, hiyo aliyosema Profesa Kitila kwamba watasajiliwa hapa na BRELA, lazima wawe na local participation. Na kwa mujibu wa sheria zetu kwenye all infrastructure projects, local participation must be not less than 35%. Ndio maana unaona Swissport wamelisti na kadhalika. Sasa we can just add 15%, TPA or whichever ikamiliki kampuni, tukaingia 50-50 joint venture, tukaoperate pamoja, tukijenga uwezo tutawanunua, sababu si biashara, tutawanunua au Dubai World.
Tanzania tunapenda kwenda pamoja kama waandaaji walivyosema, umoja wa kitaifa, social cohesion, tusije tukaacha. Hiyo ndio mtajiri wetu na hiyo ndio heshima yetu Afrika. Sisi tumeweza kusaidia ukombozi wa bara la Afrika kwa sababu ya umoja wetu. Watu wanashangaa makabila 120 wanakaa kama ndugu. Vijana wetu wanapelekwa nyakati zetu si tuliopata bahati ya kusoma vizuri, kulipiwa na warrant. Unaenda kule Moshi, sijui wapi, Songea, unakutana na wenzako kutoka Tanzania nzima. Form 1, sio form 5, form 1. Tuko kitu kimoja. Unakuta kule shuleni mazingira yamewekwa, mazingira ya usawa. Huo ndio utajiri wetu, tuendeleze.
Sio dhambi kuleta mwekezaji
Sisi Watanzania tunajiweza. Watanzania.
katika nchi na huwezi kumkwepa. Dunia yote inafanya kazi partnership na makampuni makubwa na multinationals. Mimi ushauri wangu, nchi hii inahitaji mwekezaji zaidi ya bandarini, inahitaji partnership wengi. Tunaongelea bandari, nchi hii ilikuwa inajivunia makaa ya mawe. Sasa hivi duniani makaa ambayo yanapigwa vita. Mnaweza mkawa mnaongelea bandari hapa, zikaja teknolojia za kuleta mizigo kwa kutumia solar panel kutoka Marekani, bandari ikawa ni useless. Sasa hivi kuna artificial intelligence, Google baada ya muda mchache inaenda kufail kufunction. Kwa kimsingi uwekezaji hakuna mtu anaokata, na hakuna namna Tanzania inaweza ikasurvive bila nchi nyingine. Hata hii biashara, hili shamba la mzawa, hili sio la mzawa, ni kwa sababu ya lack of exposure. Ukiwa na hela nchi hii leo duniani, unaweza ukanunua nyumba Tel Aviv, unaweza ukanunua nyumba New York, unaweza ukanunua nyumba Dubai, lakini ukiwa mgeni huwezi kununua nyumba Tanzania. Unasikia hii nchi yetu, ardhi yetu, ni kwa sababu ya lack of exposure. Kwa kukataa uwekezaji ni jambo baya sana.